Hundi la pesa ikuje kujenga shule mzuri, meanwhile anapeleka watoto kwa shule zingine, so that hiyo pesa anayoketi nayo katika ofisi yake tunaona anavunja shule moja na hiyo pesa anapeleka shule ingine kupaka rangi. Tunataka waziri wetu wa elimu apeane pesa yake ile infrastructure kwa zile shule ambazo anatupilia mbali kama hizi zetu, badala ya kutuambia si tufunge hizo mashule, ili hali tumezaana, tuko wengi na tunatosha kamili.
Kuhusu suala la kufanyia katiba marekebisho, Wanga ameeleza kuwa ripoti ya jopo la upatanishi BBI inapaswa kuweka wazi ili Wakenya waipige msasa kabla ya kutoa uamuzi iwapo katiba inapaswa kufanyiwa marekebisho.
Watu wangu, nataka niwaombe, hiyo punguza mzigo ikianguka, tuko na mambo ingine inaendelea kule inaitwa BBI. Nataka mambo ya BBI iletwe wazi. Ikishafikishwa kwetu, tuitazame, tuangalie, tuone nini iko katika hiyo BBI. Inasaidia vipi mtu wetu wa Navakholo? Kama ni jambo ambalo halitatusaidia, mimi nitakuja kwenu kama watu walionituma kule bunge niwaambie hii kitu haifai. Kwa hivyo kwa sasa mimi nataka kusema mambo ya BBI tutaiangalia, tutayazungumzia wakati watakuwa wametupatia makaratasi na maandiko kamili nini iko katika BBI.
Wakati huo huo, mbunge huyo wa Navakholo amesisitiza kuwa wao kama viongozi wa eneo la magharibi ya Kenya watashirikiana ili kuona kwamba kiwanda cha Mumias kinafufuliwa, hasa baada ya benki ya KCB kutoa usimamizi wa kiwanda hicho.
Tunaomba muda mfupi sana tuweze kupata revitalization process ya Mumias Sugar. Pili, tumesema na tukazungumza kama wajumbe na viongozi wa eneo hili kwamba tushikane sisi wote na tutumie nafasi kama hii kwa niaba ya watu wetu, tuombe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akubali tukutane na yeye tuzungumze jambo la Mumias Sugar. Namba tatu, tumekubaliana sisi wote kwamba yule mtu alichukua deni kwa Mumias Sugar ajitayarishe arudishe pesa yetu ya Mumias Sugar. Na ya mwisho tumesema Kenya Commercial Bank ambaye imechukua receivership ya Mumias Sugar itupatie nafasi tuzungumze na wao ili tupate nafasi na suluhu kamili ya kuendeleza kampuni yetu ya Mumias iende mbele.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa katika kijiji cha Nang'anda, kaunti ya Kakamega, mimi ni Mulindi Keri.